Influencer mmoja hapa Tanzania tunamzungumzia Mwijaku ambaye ana wafuasi wengi na watazamaji wengi huko katika mtandao wa Instagram mpaka kujiita DC wa Insta, ambaye ameweza kutoa ahadi ambayo kwa sasa ndo kitu ambacho kinazungumziwa sana na watu na mashabiki wengi wa Young Africans wamekuwa wakizungumza. Moja kati ya ahadi ambayo alitoa na waandishi wa habari wakarekodi na wakaandika na kalamu ya mwandishi pia ikahifadhi hivi vitu. Moja kati ya ahadi ambayo aliweza kuitoa Mwijaku aliweza kuzungumzia kwamba endapo Young Africans wakiwafunga Simba Sports Club katika mechi ya Ngao ya Hisani, moja kwa moja atamtoa mke wake kwa Ally Kamwe ambaye ni afisa habari wa upande wa Young Africans, na alisema moja kwa moja kwamba kama Simba wataruhusu mabao au bao kufungwa katika dakika 90 za mwamuzi, basi moja kwa moja Mwijaku atamtoa mke wake na atamkabidhi Ally Kamwe. Na moja kati ya tambo za Ally Kamwe ambazo ameweza kuzungumza na waandishi wa habari mara baada ya mechi hiyo kutamatika, aliweza kuzungumza kwamba yeye amempokea mwali huyo na moja kwa moja ataenda kwenda kumchukua kwa sababu pia amepewa ni mwanamke ambaye ameshatolewa mahali moja kwa moja, basi yeye anaenda kumchukua tu. Hayo yalikuwa ni maneno ya Ahmed Ally, lakini pia hatujawaacha nyuma mashabiki wa Young Africans ambao pia nao wameweza kugusia juu ya hiki ambacho Mwijaku aliweza kukiahidi. Wao walizungumza nini? Wao pia waliweza kutia neno hapo kwamba leo asubuhi mara baada ya kupiga supu wanaenda kumchukua Ally Kamwe moja kwa moja kumfuata shemeji yao ambao Mwijaku moja kwa moja alimweka lehani mara baada tu ya Young Africans kuwafunga Simba kwa upande wa dakika 90 bila penalty, basi moja kwa moja Young Africans waende wakamchukue mke wa Mwijaku na kuwa kukabidhiwa kwa Ally Kamwe. Hizo zilikuwa tu ni tambo za mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea katika mechi kubwa na dabi ambayo imetazamwa na watu wengi katika Afrika Mashariki na nje ya Afrika Mashariki, lakini pia kwa ukubwa sana kwa hapa Tanzania, dabi hiyo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana na vikosi vyote viwili kuonyeshana nguvu kwamba ni kipi kikosi bora na ni kipi kikosi ambacho bado hakijapata utimamu vizuri wa fitness, na kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa ni hiki ambacho kimeonekana, Young Africans wakiibuka ushindi wa bao moja, bao ambalo likipatikana kwa upande wa Max Nzengeli, left winger wa Young Africans.